Historia hapa Hussein, karibu sana.
Haleluya. Amen. Tukae, tukae. Tumshukuru sana Mungu kwa siku ya pekee ya leo. Nakumbuka mwaka ule wa 2012 nilipomaliza masomo yangu, tulikuwa na graduation, mtoto wangu akasema, "Ah, mama, baba amevaa gauni." Kwa mara ya kwanza nimemuona baba amevaa gauni. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema ya pekee aliyotupa kuwepo hapa. Mungu ana kusudi maalum na sisi. Amen. Nashukuru sana kwa ajili ya Askofu Kiandiko kwa ajili ya kuweza kutualika. Mara nyingi nimekuwa sipo, lakini Mungu akanipa neema kipindi hiki nipo. Na niseme tu Mungu anataka kanisa lake liwe kitu kimoja. Amen. Mungu ana mpango huu, kama ambavyo pia nashukuru kwa uwepo wa Askofu Shemzigu ambaye tumekuwa naye tangu tuanze huduma hapa Korogwe. Amen. Watumishi wa Mungu hawezi kuamini pori limekatwa kiasi gani. Kiasi kwamba mtu anakuja yeyote tu aanzishe huduma na atiwe moyo. Yaani mtu anaanza huduma leo, siku chache tu anaingizwa kwenye umoja, anashiriki na wachungaji wenzake. Miaka hiyo sio rahisi. Sio rahisi kwamba yani wewe ni mchungaji umetokea wapi? Yaani kulikuwa kama kuna watu wenye hati miliki kwamba hii ni kazi yetu. Wakati waliozunguka wanapotea wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwamba kwa matukio kama haya tunakumbushwa kwamba tumetoka wapi. Amen. Nishukuru pia kwa watumishi wa Mungu wote mlioweza kushirikiana na sisi katika hili, lakini pia wahitimu ambao wamekuwa na moyo wa kusoma katika utu uzima wakiwa ni watu wazima. Maana watu wengi wanakuwa busy wanashindwa kusoma. Amen. Lakini na wote walioalikwa, watumishi wa Mungu waliotoka pia Lushoto na maeneo mbalimbali, ninashukuru sana kwamba Mungu amewapa neema ya kuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona katika risala yenu pia kwamba watu bado kwa idadi ya watu walioanza, walioshindwa ni wachache zaidi. Kwa ushindi ni mkubwa. Amen. Ni kwamba kama watu wanaanza idadi fulani, lakini wale wanaoendelea ndio wengi. Inatia moyo kwamba kuna watu bado wanashinda vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Bwana Yesu katika huduma yake alimpoteza mmoja. Katika kila 12 kuna Yuda Iskariote mmoja. Tulifahamu hilo pia katika huduma zetu hizi kwamba hata sisi kama katika kila watu 12 kuna Yuda Iskariote mmoja, je, kwenye kanisa zima wako wangapi? Kwa hiyo watatokea watu mbalimbali wa hivi na vile, lakini ni wachache. Wengi ni wale ambao wako upande wetu. Amen. Hata katika ulimwengu wa roho pia walio upande wetu ni wengi kuliko walio kinyume chetu. Shetani aliondoka na theluthi tu, lakini 2 ya 3 yote wako upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nashukuru sana kwa siku hii ya kipekee. Kwa kweli miaka tuliyosoma sisi ilikuwa kwanza hakuna tafsiri za Kiswahili, kwa ilikuwa ni changamoto, lakini pia gharama zilikuwa kubwa. Nakumbuka chuo nilichosoma mimi 2002 mpaka 2012, ni mtu ambaye aliwasiliana na kule Marekani, alisomea Marekani, kwa hiyo akamwambia, akamruhusu kuleta Tanzania. Sasa Tanzania ikaonekana kama hiyo ndio nafuu. Wenzetu wanalipa pesa nyingi, lakini hiyo ndio nafuu. Lakini sababu dola inabadilika, shilingi yetu inapungua thamani. Yaani somo moja tulikuwa tunalipa 80,000. Na masomo hasa mwisho mwisho ndio ilipanda zaidi. Na nimesoma, ili usome mpaka shahada ya udaktari unasoma masomo 89. Nilipunguziwa tu masomo 10 kwa sababu kabla nilipokuja Korogwe, nilipoacha kwenda chuo kikuu cha kawaida cha Dar es Salaam, ingawa nilifaulu vizuri nikaanza huduma, nilifanikiwa kusaidiwa na mtu nikasoma diploma ya Uingereza kwa njia ya posta miaka 2. Kwa hiyo nikasoma mambo ya wanaita personnel management, ni kama masuala ya hawa watu wanaosoma mambo ya human resource au maafisa utumishi hivi. Kwa hiyo nilipoisoma ile, wale wa Marekani walipoona nimesoma hiyo, wakanipunguzia masomo 10 kwa kutambua kwamba wenzetu wanazingatia hayo. Yaani wenzetu kule wanaangalia hata uzoefu wa utumishi. Yaani ingekuwa kule ni Marekani watu kama sisi tusingesoma masomo yote hayo kwa kazi iliyofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaangalia karatasi tu zaidi na mitihani mara nyingi. Lakini wao hata sisi.